Unamaanisha Uhuru alikuwa ameona kifo ya Raila Amolo Odinga mbele zake?
My friend, wacha niwaambie kitu moja.
Yes.
Uhuru Kenyatta hapa ako sawa. Wakati baba angelitangaza tu hivi baba amekufa, Martha Karua unajua Martha Karua wewe? Wewe angalia uchaguzi wa 2007. Na unajua angekuwa president huyu msichana anaitwa Winnie Odinga. Deputy president. Saa hii Martha Karua angekuwa president. Saa hii tungekuwa tumemsworn in kama president. Tanzania ingekuwa na president, Kenya ingekuwa na president wanawake.
President wanawake.
No, nafikiria Martha Karua.
Kuna some of Kikuyu community wanaomboleza Raila Amolo Odinga. Unadhani kwa nini?
Wacha niwaambie kitu moja.
Yes.
Kama kuna jamii imetupa mbao katika last general election ni jamii wa Kikuyu.
Yes.
Kwa sababu gani mimi nasema hivi? Uhuru Kenyatta alikuwa ashaona mbele. Unajua Uhuru Kenyatta simu. Mnaonanga tu Uhuru Kenyatta ati alikuwa ameona mbele, alikuwa anajua huyu mzee hawezi maliza miaka 5.
Unamaanisha nini ukisema alikuwa ameona Raila Amolo Odinga?
Ndio maana alimpea deputy kutoka kwao.
Martha Karua.
Ai. Bwana, na watu uliona Uhuru mpaka aliongea Kikuyu. Aliongea Kikuyu. Wandu wa nyumba, mrieka. Mwehe haji kura ze haha. Wakakataa. Saa hii Martha Karua angekuwa president. Saa hii tungekuwa tumemsworn in kama president.
Unamaanisha Uhuru alikuwa ameona kifo ya Raila Amolo Odinga mbele zake?
My friend, wacha niwaambie kitu moja.
Yes.
Uhuru Kenyatta hapa ako sawa. Hata wewe unaonanga speech ya Uhuru Kenyatta na tumeweka hapa speech ya Uhuru Kenyatta na tunaweka hapa William Ruto. Nani watu wanafuatilia speech ya nani?
Uhuru Kenyatta.
So mimi nimekwambia hivi, Uhuru Kenyatta is very bright.
Kwa hivyo
Na aliona, wanajua utamu ya uongozi. Uhuru Kenyatta anajua. Amelelewa State House. Uhuru Kenyatta kutoka utotoni wake amelelewa State House. Na hii kiti alikuwa anataka irudi kwao. Na hao watu wakaona hivi, oh, huyu ni mhoroki, oh, mkanga, oh, mchawi, wakaenda wakapigia William Samoei Ruto
Kwa hivyo unamaanisha Raila Amolo Odinga angekufa hivi, Martha Karua angechukua
president. Sasa tungekuwa Tanzania ingekuwa na president, Kenya ingekuwa na president wanawake.
President wanawake.
No, nafikiria Martha Karua hata sasa wakati baba angelitangaza tu hivi baba amekufa. Martha Karua unajua Martha Karua wewe? Wewe angalia uchaguzi wa 2007 venye alishikilia Kibaki. Unafikiria mtu angemng'oa hapo?
Kwa hivyo unamaanisha Kikuyu community wamepoteza.
Ai, my friend, hii uongozi hii ndugu zangu watakuja kunitafuta.
Watakuja regret sana, wana regret.
Au watakuja kuregret mbaya. Sasa hata mahali wako pia wanafikiria, wanalia, kwa nini hatukuchagua baba? Wanafikiria, mimi nimekaa nao, nimeinteract na wao leo ndio wamesema ya kwamba yenyewe sisi kama jamii ya Mkikuyu, sisi ni makunia, sisi ni mang'ombe. Nikawauliza ni nini ndugu zangu? Bwana Uhuru alituambia tupigie mzee kura. Sasa hivi bwana kiti ingerudi nyumbani. Wewe unafikiria hao watu wamekuwa kwa uongozi over 36 years. Tena sasa hivi Martha Karua angekuja, unajua hii miaka 2 hawahesabu.
Angekaa tena.
Martha Karua angekuja kukua elected tena 2027. Sasa ndio wanaanza miaka 5. Tena waende 2032 mpaka 2037. Miaka wewe niongeze kwa hiyo miaka wamekaa nayo kwa president ni Kikuyu.
Wana regret.
Wana yani saa hata usingizi haingii. Usingizi ya ndugu zetu kutoka hapa mlima. Usingizi haikuji. Saa hizi venye tunaongea hivi, Martha Karua angekuwa president. Angekuwa president. Na unajua angekuwa president, huyu msichana anaitwa Winnie Odinga. Deputy president. Na mimi nataka kwa my friend, kwani hujaona hapa Machakos mwanamke senator, governor mwanamke senator, governor mwanamke.
Wangekuwa ni ladies tu.
Enda hapa, enda hapa Nakuru.
Nakuru.
So mimi ni kitu najua Martha Karua angechukua Winnie Odinga kama deputy president.
Kama if Raila Odinga angekufa akiwa president.
Yes. Martha Karua angechukua Winnie Odinga kama deputy wake. Na hiyo sio tafadhali, tunajua jamii ya Mjaluo angesukuma Winnie Odinga kwa hapo. Angekaa hapo. Saa hizi ni mbunge wa Yala. My friend, na angalia huyu, na tunataka Winnie Odinga kuja simama hapa Kibera hapa. Kuna jambazi kwa hapa Kibera inaitwa MP Orera, huyu anaitwa Orera ama nani? Orero. Huyu MP Orero mwenye anatusi ma journalist. Enda usimame hapo Kibera, tunang'oa huyo kumbavu tunakuweka wewe.
Winnie Odinga.
Winnie Odinga asimama hapa Kibera. Na tumeona huyo msichana ako very bright na ako very bright na ako very strong. Kuja simama hapa Kibera. Hii kumbavu inaitwa Orero nyumbani. Na tutapembeleza mtu wewe sasa ni journalist.
Mtu anakutusi aje kwa sababu yeye ni mbunge. Na tunamlipa pesa yetu, mshahara yetu ndio sisi tunamlipa. Tunalala njaa, yeye anakula vizuri. Anapanda ndege juu ya pesa yetu. Alafu anatusi ma journalist. Orero wapa Kibra, Winnie Odinga anakuja.
Shukran sana Mr. Wanjala.
Thank you. ODM ni baba na baba ndio ODM.
Na ameenda.
Na ameenda. Na venye wewe uliona jana tukimweka kwa sanduku juu, kwa hizo majuma tukimteremsha chini. Hivyo ndio tulikuwa tunateremsha ODM.
Huh? Unamaanisha vile Raila Amolo alizikwa hivyo ni venye ODM ilikuwa inazikwa.
Baba venye alikuwa na ODM ilikuwa inazikwa. Saa hii chama ya ODM imebaki ya magoons. Na wasupa kutoka Uganda hapa.
Wasubo gani ndugu yangu?
John, kwani John Mbadi ni Mjaluo? Mambo fresh ndogo.
Mr. Wanjala, jana kwa matanga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumemwona CS Mbadi amesema Waluhya walimsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga 1992 wakati Jaramogi alikufa. Una yapi ya kusema?
Wacha nikwambie, hata jana Mheshimiwa Mbadi mwenyewe akitaja wale watu walikuwa wanataja pale. Majina karibu 30 zenye Mbadi alitaja na Raila Odinga.
Wenye walibaki na Raila.
Hakuna jina ya Mluhya hata mmoja kwa hiyo majina. Tulimsaliti Raila Amolo Odinga yeye mwenyewe ndiye alikuwa anapinga Wamalwa, Deledi Wamalwa asikuwe chairman wa chama ya Ford Kenya. Saa hizi wanaona ya kwamba ODM hiyo chama ya Ford Kenya juu ilikuwa ya baba yake. Na unajua hiyo chama ya baba yake si Jaramogi Oginga Odinga alikam na hiyo chama. Hiyo chama ilikuja na watu kama akina Masinde Muliro. Hao ndio waanzilishi wa chama ya Ford Kenya. So Raila, baba ya Raila Amolo Odinga, who is Jaramogi Oginga Odinga, aliambiwa tu kuja tu ushikilie kama acting. Wakati kwa acting jamaa akakatalia. Unajua tu hao watu wanakuanga smart kwa kurusha mawe. Wakarusha mawe hapa Kasarani. Wakapiga vijana wetu mawe. Jaramogi Oginga Odinga akabaki na chama ya Ford Kenya. Na sisi unajua Waluhya tunakuanga na amani always. Ukitaka mtu mzuri kwa hii dunia, tafuta Mluhya. Hauwezi pata mjamii ya Mluhya ati anarusha mawe. Wakati wacha nikwambie historia ya Ford Kenya venye sasa unajua Ford Kenya ni village party. Ford Kenya sasa ni village party. Sasa hii Ford Kenya, na ndio maana sasa unaona Mbadi anang'ang'ana apewe hii ODM. Itarudi kama Ford, hata Ford Kenya itakuwa na umaarufu kuliko hiyo ODM.
Unasema
Bwana, wacha niseme hivi. ODM ni baba. Na baba ndio ODM.
ODM alikuwa Raila Amolo Odinga
ODM ni baba na baba ndio ODM.
na ameenda.
Na ameenda. Na venye wewe uliona jana tukimweka kwa sanduku juu, kwa hizo majuma tukimteremsha chini. Hivyo ndio tulikuwa tunateremsha ODM.
Huh? Unamaanisha vile Raila Amolo alizikwa hivyo ni venye ODM ilikuwa inazikwa.
Baba venye alikuwa na ODM ilikuwa inazikwa. Na ngoja uniambie the next general election utanihesabia how many MPs have been elected through ODM party. Utaniambia ndugu yangu. Wacha nikuulize saa hii, Gladys Wanga amepewa kama party leader. Anaweza leta muhindi kutoka huko India, akuja amsimamisha hapa Kenya apite. Si hapa hapa mpaka Central, mpaka South. Si kuna muhindi alipita na ODM.
Yes.
Sababu ya nani? Sababu ya nani?
Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga.
Sasa huyo ndio ODM. Bila Raila Odinga hakuna ODM. Hata wewe wakati uliona tu baba akienda Addis Ababa kukang'ania kiti ya AU. Si unaona walikuwa wanapigana. Na go live wanapigana. Sembuse za yako chini. Wewe niambie hadi general election ya 2027 hadi hata Kakamega governor hawezi ona. Hata Busia governor haiwezi ona. Haiwezi.
Unamaanisha walikuwa wamehang kwa makoti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Bwana Raila Odinga ni movement. Na ODM it belongs to Raila Odinga.
Na Raila ameenda.
Na Raila ndio ODM na baba ameenda. ODM tumesika. Si ni mimi ndo nakwambia. Saa hii hakuna chama inaitwa ODM.
Lakini ndugu yangu pia wewe ni member wa ODM.
Mimi nilisema na withdraw jina yangu kutoka kwa ODM na nimeshafanya hivyo.
Juu Raila yuko.
Sasa nakaa mahali hakuna kiongozi. Saa hii chama ya ODM imebaki ya magoons. Na wasupa kutoka Uganda hapa.
Wasubo gani ndugu yangu?
John, kwani John Mbadi ni Mjaluo? Mbadi ni Mjaluo?
Mbadi ni Mjaluo.
Hapana, ni msupa kutoka hapa Uganda. Mbadi ni msupa kutoka hapa Uganda, ndio wanatusumbua hapa. Unajua Raila Odinga, wacha nikwambie, wacha nikupe siri ya Raila Odinga.
Raila Odinga hawezi kubali ati mtu ametoka wapi anamsupport amwache njaa. Hawezi. Kama Sumura hapa ni Muhindi na akampea ticket ya ODM akapita kiti ya ubunge hapa South, Embakasi South.
MP.
Unaweza compare huyo mtu na mtu kama Mbadi? Yaani ako kwetu na anapiga kifua, na ako kwetu kwa nchi yetu. Mbadi ako kwa nchi yetu na anapiga kifua.
Ndugu yangu hawezi kuwa labda ni hasira juu alisema Waluhya mliwasaliti ndugu yangu.
Si hasira, mambo ya wacha nikwambie. Unajua Mbadi hata hana kura. Apigangi kura hapa. Kura yake iko Uganda na president wake ako ICU.
Kwa Museveni. Museveni ako ICU.
Unajua baba tulianza hivi hivi kimchezo mchezo. Uliona mwisho Museveni lini? Uliona mwisho Museveni lini?
Ameonekana kwa gym.
Ndio nimekuuliza uliona Museveni mwisho lini? Sasa hivi tunaona tu Bobi Wine ndiye anafanya campaign.
So Mr. Wanjala, tukiendelea ni story for another day. Raila Amolo Odinga alisimamishwa na Uhuru Kenyatta 2022. Lakini Wakikuyu walikataa kupigia Raila Amolo Odinga kura, wakapigia William Samoei Ruto. Na Raila Amolo Odinga saa hii amekuja ametuondokea. Ameondoka. Alafu at the same time tunaona